Bwana, mara baada ya kupoteza mchezo wa fainali kombe la Muungano, official mume, kwanza kuna lawama kutoka kwa official mke ya kwamba umempelekesha pelekesha, ameshindwa kushuhudia wachezaji wa mnyama Simba wakikabidhiwa ubingwa. Kuna uhalisia katika hili?
Sijaona mwanamke, yani mwanamke mwongo kama yule. Nikwambie kweli. Kwanza yeye mwenyewe ndo alisemaje kwamba mpira ukiisha, kabla mpira hujaanza, mpira ukiisha tuondoke. Kwa sababu mpira ukiisha tuondoke ni kwa sababu hatujala. Kwa hiyo tuondoke mpira ukiisha ili tukatafute chakula.
Nimuite hapa tuzungumze naye.
Unanipambanisha? Bwana alivyoongea hujaniita. Mwite, mwite, mwite.
Official mke. Official mke. Njoo, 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 njoo official mke, njoo official mke. Anasema ya kwamba umedanganya ya kwamba alikutoa mkuku mkuku ashindwa kushuhudia mashabiki amini wachezaji wa mnyama Simba wakikabidhiwa ubingwa pale New Amaan Complex.
Ongea ukweli.
Kanitoa mkuku mkuku, anakataa nini? Amenitoa mkuku mkuku kakasirika. Hii hapa hii ilikuwa inambana. Leo imenywea. Tangia jana hajavua, kalala hivyo hivyo, kanikulupua asubuhi asubuhi tukapande boti. Bahari imechafuka, namwambia tusubiri, tuondoke hivyo hivyo.
Wewe unataka uondoke na wachezaji wa mnyama
Nipate vibe mimi na wachezaji wangu. Yana nikulupua. Haya siku nani?
Wewe uliniambia kwamba ujala mpira ukisha tuondoke mapema.
Mimi kwa jana mimi ni kwa lazi hata nisile. Kwanza jana mimi sijalala. Yaani hata usingizi sijapata. Kwa yale mambo ya jana yaliyotokea pale kumfunga Yanga. Yaani sisi sio kikubwa kuchukua kombe, sisi kikubwa kuwafunga ama bwana.
Wewe hujashuhudia kabisa mnyama akikabidhiwa medali
Sijashuhudia.
sababu ya official mume.
Nimefanya tu kuangalia sasa kuangalia kwenye TV na kati mimi niko uwanjani, nimeangalia tu kwenye simu.
Siko unaangalia kwenye TV pale pale uwanjani. Nimemwambia kwamba mpira huu ukiisha tuondoke. Na nendo alichoniambia hicho, tuondoke. Mpira umeisha, watu wanakabidhiwa zile medali. Nikamwambia tuondoke tukatafute chakula saa 5 inaenda saa 6. Ndio nimeondoka naye sasa na ubaya gani? Nimempeleka Zanzibar, nimemlaza sehemu nzuri.
Jana alikuwa anataka
Sasa hapo mimi nina ubaya gani?
kunipandisha boti la mizigo saa 6 usiku.
Official mume, boti la mizigo official mume.
Alafu wewe muongo wewe. Nikurudisha usiku wa nini? Kwa nini?
Uongo nini? Saidi utakutana naye. Saidi si unamjua Saidi? Saidi muulize, maana ndo tulikuwa wote.
Yaani umpandishe boti la mizigo mtoto kama huyu.
Hakuna, nilimwambiaje? Muda umeisha, au sio? Huyu ananiambiaje nataka niwahi mtoto. Nikamwambia tupande boti la usiku turudi. Oh, basi tulale asubuhi. Asubuhi nikamwambia tunaondoka saa 1.
Muongo.
Nimeondoka boti la saa 1. Kosa nini? Kosa langu nimfanyie nini alizike huyu?
Alikuwa anataka nipandishe boti la usiku sasa. Nikamwambia la mizigo. Nikaambia mimi wala sio mzigo. Niache nilale, ni relax. Tena nilikuwa nataka nitoke mimi na ile timu yangu, nisubiri vibe. Kwanzia tunatoka Zanzibar mpaka Dar es Salaam. Lakini kanibania, kanikurupusha huyu bwana, kanitoa mimi saa 1.
Kachukue soda pale unywe. Kachukue soda unywe pale.
Kanitoa saa 1. Matokeo yake mimi hapa sasa hivi kila kitu najisikia vibaya, pressure so pressure, bahari imechafuka, mvua mvua.
Chukua kanywe soda, kanywe kao, kanywe chai. Nenda kanywe soda.
Jamani mnisaidie huyu mtu, hizo comment mnazotuma hem jaribuni kwanza kumrekebisha.
Bwana, huu ni ukatili anasema.
Wewe nimempeleka Zanzibar. Mshabiki, hakuna mshabiki aliyempeleka mkewe Zanzibar, ni mimi peke yangu. Si unanielewa? Hakuna mshabiki yoyote aliyempeleka mke wake Zanzibar, ni mimi. Nimemlisha, nimemvisha, nimempeleka hoteli nzuri, amelala, ameamka, amekaa sehemu nzuri, kila kitu safi. Lakini labda mimi nikwambie kitu kimoja. Yote ya yote, tumshukuru Rais Mwinyi kwa jinsi alivyoandaa mambo, yameenda vizuri. Yameenda vizuri na kweli kusema kweli kombe la sasa hivi ni zuri. Umeona kwanza zawadi ni nyingi. Mshindi wa kwanza milioni 150, lakini wa pili milioni 100. Hiyo pia ni sehemu kubwa, kajitahidi. Alafu cha tatu aringi. Yani mpaka mwisho wa mashindano Rais Mwinyi alikuwepo. Kwa hiyo hicho nimekifurahia kumuona na ukarimu wake. Lakini kingine ambacho kasoro ni ndogo ndogo. Kasoro katika jukwaa la Urusi kuna wauni wengi wanavuta vilevi. Wanavuta vilevi. Kwa hiyo mbele za watu. Kwa hiyo vile sio vizuri, kama kuvuta sigara mbele za watu, kuvuta sio vitu vingine ambavyo kuhitaji hata naogopa mbele za watu, vile havitakiwi. Niliwauliza kwa nini mnafanya hivyo, wakasema kwamba hawafanyi chochote. Ina maana kwamba sisi wenyewe ni askari, yani kwamba kila mtu aliyezaliwa ni askari, ana wajibu kumlinda mwenzie. Kwa hiyo tunalikumbusha hili swala sio zuri, na nadhani kwamba serikali Sikivu ya Zanzibar italifanyia kazi katika majukwaa ambayo watu wanavuta vitu hivyo vya tarishi kiafya.
Sawa. Umepoteza mbele ya mnyama Simba ambaye alikuwa anapewa nafasi ndogo sana kutoa kombe hili ukilinganisha na Young Africans. Yes. Kitu gani ambacho mnyama aliwazidi Young Africans?
Kwanza katika kipindi cha kwanza tuliwazidi Simba, tulikuwa tunajua tunafunga muda wowote, lakini dakika zilivyokwenda hadi dakika 90 tukawa sasa tumepoteza mwelekeo ambao ni plani A ya mwalimu kwamba mpaka dakika 90 hao hawatomaliza. Lakini walivyomaliza, mnaona hata mwalimu kichwa chake kilistaki kidogo, kwa sababu kwamba mategemeo yake ni tofauti alivyowaza. Kwa hiyo pale baada ya pale naona kipindi cha pili cha dakika 90 zile Simba alianza kutawala mchezo. Japo tulikuwa tunacheza Yanga tulikuwa tunatumia uzoefu mkubwa tu, lakini kwamba alikuwa anatawala mchezo kuna muda. Umeona bwana, hadi inatokea penalty, na maana kwamba inapotokea penalty na maana inakuwa ni shambulizi la nguvu lilikuja hadi kwamba ikatokea penalty. Penalty haiwezi kutokea bila shambulizi la nguvu. Kwa hiyo lile shambulizi lilikuwa kubwa, likastua mchezaji wetu hadi akafanya faulo, ambapo ni faulo ile sisi ni penalty halali. Penalty ya halali kabisa kabisa. Goli. Sawa, lakini kitu ambacho kimenifanya mimi niwaze na kimenisikitisha kauli ya msemaji wa Simba Ahmed Ally kusema kwamba wangekuwa marefari wa Bongo wasingetoa penalti. Hilo hamna.
Kutokana na experience ambayo inaonekana.
Msimu uliopita Simba alifaidika sana na masuala ya penalti. Charles Ahoua magoli yake karibia yote nusu amefunga kwa njia ya penalti. Kwa hiyo unaposema kwamba marefari wa Bongo hawatoi penalti, pale anakuwa amewatusi marefari wa Bongo. Hata anatoa kwa upande wa Simba, tunaona Arajiga alitoa katika Simba anafunga goli 5, penalti aliweka pale bila kufikiria kwamba hii ni penalti. Kwa hiyo unaposema marefari wa Bongo hawatoi penalti ni kuwatusi na kuwakashifu. Hiyo hapana kitu kama hicho. Mbona refari yule pale hajatoa faulo ambazo zimechezwa faulo nyingi, ameshindwa kutoa hata kadi ya njano dakika 90, ametoa kadi ya njano moja. Mbona refari yule ana makosa? Kwa hiyo hiyo kwamba marefari wetu sio wana makosa mengi kiasi hicho, sio ya kuwabeza kiasi hicho. Tunakuwa tunawatoa mchezoni na kama vile wanachokifanya kizuri unaona kama sio kizuri.
Kija kwenye maamuzi ya refa kwenye mchezo wa jana, vipi unayazungumziaje?
Katika maamuzi ya refari jana, katika 10 anapata 6 katika kuchezesha ule mpira. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo yeye mwenyewe yule refari amevikosea vingi tu. Alafu pia katika upande wa linesman alikuwepo, inaweza kachezeka faulo pale pale akawa anamsikilizia refa wakati ambao yeye yupo kati. Kwa hiyo katika linesman pia nao wana makosa ambayo makosa yao wanatakiwa wajirekebishe. Kwanza linesman wanatakiwa ujiamini. Kwamba wewe ni linesman, kwamba wewe ni refari wa pembeni, natakiwa ujiamini. Lakini kwamba ukisubiri kwamba refari wakati aamue, wakati wewe ulikuwa unaweza kuamua, unakuwa kwamba wewe bado hujakamilika. Hiyo malinesman wa pembeni wale kidogo walikopo wana makosa hayo. Na refari wakati alikuwa kama vile amesema kwamba ngoja nikachezeshe mechi hii lolote liwe, ama kwamba shauri yao, kwa sababu hata rafu tunaziona watu wanaumia migongo wanafanya nini, lakini alikuwa atoi kadi ya njano. Kwa hiyo ile pia ni hatari kwa refari. Labda wewe unaweza kusema kwamba mimi nikachezeshe dabi kikatili. Yule refari alisema kama nikichezesha dabi kikatili, hiyo unaweza ukaua watu ama ukawafanyisha majeraha yakawa mengi. Kwa hiyo refari katika 10 nampa 6. Yes.
Mchezo huu umepoteza, unaofuata ni dabi ya Kariakoo Mei 3, Meja Jenerali Isamuhyo.
Hapo ndo patamu, hapo ndo patamu, hapo ndipo patamu.
Bado una imani?
Hapo ndo patamu. Mimi nakumbuka kombe lile pale la Muungano, kuna kama kombe la Mapinduzi, kama kombe la IDEX, watu wa zamani wanajua kama kombe la IDEX, kama kombe la alikuwepo jamaa mmoja Rastaman alikuja kuanzisha kombe hapa la Watani Jembe, kama kombe la Watani Jembe. Kwa hiyo lile kombe ni kombe zuri la Muungano, lakini mimi nahesabu tu kama kombe la Mapinduzi, IDEX, kombe la Mtani Jembe. Lakini ligi sasa, unaipozungumzia ligi sasa, hapo ndipo penyewe. Yaani Simba asijisaulishe, nimemfunga mara 6 mfululizo katika ligi na hajatengua kauli yake. Si unanielewa? Nimemfunga mara 6.5 katika ligi na tunaendeleza tulipoishia katika ligi. Kama nimemfunga mara 6.5 katika ligi, tarehe 3 namfunga mara 7, inakuwa 7.5.
Saba wapi wakati ameshakufunga huku?
Hakuna, amenifunga katika kombe la Muungano, katika ligi mara 6 mfululizo nimemfunga mimi Simba.
Kwa hiyo hii haihesabii kwenye zile sita.
Hii si hesabu, hii si hesabu. Mechi 3 nachukua kombe, mimi nihesabie mimi? Mechi 3 unabeba kombe, ni hesabu.
We subutu. Mavi, mechi tatu unachukua kombe.
Anasemaje?
Subutu.
Anasema ya kwamba
Wewe nilikwambia ukanunue soda nini sasa unarudi kufanya nini?
Anasemaje? Hemu leta, anasemaje?
Ushamaliza kunywa soda?
Hemu ni ehe, anasemaje?
anasema tarehe 3 akikufunga itakuwa ni mara 7 mfululizo.
Ndio.
Mara 7 mfululizo eh? Sasa akaa hivyo hivyo aote hivyo hivyo na usiku kucha anaota tarehe 3.
Ndio.
Mpaka mwanae Ruby anamwambia baba, vipi mbona unaongea? Malaria imekupanda kichwani. Sasa muache malaria hiyo Jumapili itampanda kichwani, atakuwa chizi, atapelekwa hospitali na madrip.
Na unamfunga.
Saa tatu unanifunga?
Huyu mimi namfunga mapema tu. Tarehe 3 huyu.
Subutu.
Jamani,
Unaona Boka, lakini Boka.
Subutu.
Shedrack Boka.
Boka jina la nyoka anakaa Mikuyuni huko Morogoro.
Yao kwasi. Subutu.
Yao pasi.
Umemuona watu walivyorudi?
Yao Kwasi kafanya nini? Yao Kwasi kafanya nini?
Eh bana, nikwambie kitu kimoja. Timu ndogo huwa ina kawaida ya kukamia timu kubwa. Hilo sijui unalielewa. Simba ametukamia timu kubwa. Tarehe 3 ameshachoka, ameshateketea. Tarehe 3 Simba nisipomfunga zaidi ya goli 2, basi kutakuwa kuna mkono wa mtu. Jinsi Simba alivyochoka, hatocheza tena kama vile. Mimi niamini ninachokwambia. Mimi nakwambia hapa ni swala la kiufundi, ni swala la kiusomi. Tarehe 3 Simba sisi tunamfunga zaidi ya goli 2. Kwanza ameshatepeta kabisa, ameshachoka. Kwanza leo hii wanashangilia kombe lao, wanaenda kulewa, wanaenda kufanya kila kitu wanachokijua. Lakini tarehe 3 ni kesho kutwa. Jumapili hapa. Jumapili hii hapa. Simba mimi namnyuka hadharani, namfunga mapema. Na labda niwaambie tu, tarehe 3 hakuna kuhama vyumba kama kule walivyofanya. Tarehe 3 wakae katika vyumba kama jeshini pale, hakuna mambo ya mchezo mchezo kwamba eti wahame vyumba. Jeshini hawana kitu kama hicho. Jeshini fata sheria. Simba hawatofanya uhuni kama walikuwa wanafanya pale. Hawatotembea na maji ya zambarau kama walivyofanya kule. Wanabeba maji ya zambarau, wanabeba hilizi, wanachafua vitu. Hawatofanya pale JKT, Meja Isamuhyo, jeshi. Hawatofanya kitu kama hicho. Simba mimi nakwenda kumfunga mapema tu pale. Haki ya Mungu, nakwambia kitu kama hicho.
Shukrani sana official Mume.
Tuone, asante sana.